Mungu atusaidie kama kanisa la Mungu katika nyakati za kumalizia. Maana Biblia inazungumza wazi katika Mathayo sura ya 24. Inasema, lakini baada ya kuongezeka maasi, baada ya kuongezeka uasi, baada ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Na ndipo atakapojikwaa, maana upendo wa kweli wa Mungu umepoa. Kwa hiyo kila jambo unaloambiwa, ukiambiwa acha dhambi unajikwaa. Ukiambiwa acha hiki unajikwaa. Lakini upendo wa wengi utapoa. Na ndipo watakatifu, yaani sisi tuliookoka, ndipo tutakaposalitiana. Baba unasaliti mkeo, mama anamsaliti mumewe. Watakatifu kwa watakatifu wanasalitiana. Mpendwa kwa mpendwa wanagombana. Huyu anasaliti ndoa ya huyu, huyu anasaliti watoto wa huyu, huyu anasaliti biashara ya huyu, huyu anasaliti hiki na kile. Ni siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa. Lakini pia kuna jambo moja ambalo ninaliogopa sana. Biblia inasema, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wengi wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa sababu siku za mwisho wataokoka watu ambao wako serious, wameteswa na dunia, wakija hapa hawatapenda mchezo. Na ndivyo tunavyoona sasa. Lakini waliookoka muda mrefu, una miaka 30, 40, 50, una uzoefu na wokovu, hujali. Andiko hili ukilisoma umekuwa mtu wa dini. Dini hizi tunazoziona, makanisa yote ya dini haya tunayoyaita ya dini, mpaka Roho Mtakatifu akahama kabisa, mpaka wanaamua sasa kwamba siku nzima leo tujifunze kitu fulani. Sasa tunachojifunza leo ni tofauti na wanachojifunza Isongole, kulingana na hitajio la kanisa la Isongole. Ni tofauti na kanisa la Mkiwa Singida. Ni tofauti na kanisa la Kibaigwa Dodoma. Ni tofauti na kanisa la Lole Kilimanjaro. Ni tofauti na kanisa letu la kwa Mrombo Arusha. Ni tofauti na kanisa letu lililoko Mafinga Kinyanambo C au A, maana kote tuna makanisa. Lakini ni kwa sababu wakafika mahali wakazoea neno la Mungu. Na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Na kama ni upanga unaokata, basi ujue unaumiza. Hujaonja namna gani kisu kikikata utakavyojisikia. Lakini sasa kinaendelea kukata, utaona ni kama umewekewa moto unapita. Na tuangalie leo, tutaenda kuangalia leo baadhi ya mambo onyesha ya kwamba je, umesimama vizuri au hizi ni dalili za kuanguka, dalili za kuporomoka, dalili za kurudi nyuma, backsliding, au ni kwamba unasonga mbele vyema. Na tutaangalia baadhi ya vipengele kwa ufupi sana ili tupate nafasi ya kuomba na wewe. Maana tunajua ni siku za mwisho, na Biblia inasema watu watajitafutia.
Walimu, sio mwalimu, walimu makundi makundi. Na kwa sababu ya mambo yaliyopo, mwingine akiambiwa kwamba usifanye hivi, akiona kama anajua kabisa kwamba limeandikwa kwenye Biblia, lakini yeye atapenda kulikataa au kukana. Tunaona watu kabisa wanaongea upuuzi, wanasema Yesu alikuwa anawatetea walevi, kwa hiyo wakampiga. Uovu huu. Tabia za mtu au zinazoweza kuonekana kwa mtu ambaye anataka kurudi nyuma, tutazisema na wiki lijalo tutatoa suluhisho ili mtu huyu anayetaka kurudi nyuma apate kupona. Maana kwenye kurudi nyuma usifikiri tu mtu anaanza leo, anaanza mbali. Kama Biblia inavyosema, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Hili tukipitisha hapa karatasi ya siri ujiandikie mwenyewe, yumkini tunaweza tukapata zaidi ya watu, kati ya watu 50 au kati ya watu 70, tunaweza tukapata wanaotafuta ufalme wa Mungu na haki yake kwanza hawazidi watano. Wengine wanatafuta kwanza mambo yao, afu ndio uje ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana kumekuwa na utata katika mtu kufanikiwa na kustawi, kwa sababu unakwenda kinyume na Biblia, na Mungu huwa anaachilia. Unatafuta fedha, kwa kuwa hufuate kanuni za Biblia, unamwacha Mungu. Zikishaingia 200,000, utakuta mtoto anaanza kuharisha, pesa zote zinatumika. Zikiisha mtoto anapata nafuu. Unamwacha Mungu tena, huonekani kanisani, unaenda kutafuta. Ukizipata unakuta shida, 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 shida. Kwa hiyo tumtafute Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mtu huwa analalamikia njia ndefu, na Biblia inasema njia ile ni nyembamba, nayo imesonga, na wanaoiona ni wangapi? Wachache. Lakini njia ni pana, iendayo upotovuni, na wanaoingia hiyo ni wangapi? Ni wengi. Kwa hiyo kumbe basi tunapaswa kuelewa kwamba katika safari yetu sio rahisi, kwa sababu Biblia isingelisema njia ni nyembamba. Inaonekana kuwa nyembamba kwa sababu kuna mambo yanayotubana ili tuende sana Mungu. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviache. Nilikuwa najaribu kuangalia kitu kinachoitwa tundu la sindano. Unajua mimi nilikuwa nafikiri kale katundu ka sindano zile tunazoshonea, si ndio? Baadaye ima nitafutie ule mji wa Yerusalemu wa kale ule, weke tayari, tukimaliza kusoma hapa atakuja. Nilikuwa ninafikiri ndiyo hivyo, lakini tundu la sindano kumbe ilikuwa ni pale kwenye mlango, kwenye geti lile ambapo mizigo yako hutakiwi upite nayo, mizigo yako inapita kwingine. Pale mwenyewe unapita wewe kama ulivyo. Kwa hiyo ukiwa na kitu chochote, kimzigo chochote, huwezi kupita nacho, maana palikuwa pamebana. Ndio maana Biblia inasema itakuwa ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano. Ina maana kupita katika hako kanjia kaliko kuwa kanaitwa, maana unajibana kabisa namna hii.
Kwa hiyo kama umebeba kifurushi, kifurushi kinaanguka. Kwa hiyo je, lingamia lina nundu kubwa nuka. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Hebu tuletee huo mji wauone, Yerusalemu ya kale. Tunapoangalia huu ndo mji wa Yerusalemu wakati wa Yesu. Tunaweza tukaona, japo tunaona kule, tunauona ule mlima, tunauona ule mlima, tunauona ule mlima ule ndo unaitwa mlima wa Mizeituni. Kwa hiyo hapa chini hapa, huu unakouona huku ndio mji. Alafu huo msikiti unaouona huo unaitwa Dome of Rock, yaani ni msikiti au Masjid Al-Aqsa. Ni msikiti umejengwa katika kimlima hapo, sio kimlima zisache, ni kama kamwinuko. Pale ndipo Ibrahim alipokuwa anataka kumtoa Isaka sadaka katika kamlima kale, na ndio maana wanapigania. Unauona huo msikiti? Ndio maana wanapigania, na wao wanasema Nabii Ibrahim sijui nini na nini, na Wakristo wanasema hapa ndipo Ibrahim alipotaka kumtoa mwanaye Isaka, lakini pia ndipo lilipokuwepo hekalu la Mfalme Suleiman. Basi turudi kwenye masomo yetu. Huwa ana tabia ya kunung'unika kwa sababu ya njia ndefu. Hesabu 21 kuanzia ule mstari wa 4 utasoma mpaka atakapokuambia panatosha.
Hesabu 21 kuanzia ule mstari wa 4, Biblia inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Wakafa moyo kwa sababu ya njia ile, walizunguka.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa.
Watu wakamnung'unikia Mungu na mchungaji.
Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Jamani, mmetutoa dhambini tuje huku kwenye kuokoka ili tuwe maskini?
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Yaani chakula ni dhaifu, chakula cha kiroho. Mahubiri haya tumeyazoea, tumekinai.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa.
Mungu akaachilia sasa nyoka za moto zikawa ziko kila mahali.
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu hata aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Amen. Basi ishia hapo. Huu ni mfano, tutarudi mpaka kwenye Agano Jipya. Huu ni mfano ambao umeandikwa au ni habari ambayo imeandikwa kuhusu safari, kuhusu hali halisi ya safari. Kumbuka hawa watu walikuwa wako kwenye utumwa kama wewe na mimi ambavyo tulikuwa kwenye utumwa wa dhambi. Tulionewa na magonjwa, tuliteswa na mambo mbalimbali. Wengine mlikuwa hamwezi kulala usiku, wengine mlikuwa cha pombe, wengine mambo mabaya mabaya. Wewe unajijua ulivyokuwa. Yesu akakutoa huko, akakuleta nyumbani mwake, akakuingiza katika ufalme wake. Nilikuwa nahubiri wiki iliyopita ile nikasema tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo sisi tumehamishwa na tunapaswa kujali wokovu, maana Biblia inasema tutapataje kupona tusipo ujali wokovu mkuu wa namna hii. Kwa hiyo hawa watu waliokolewa waliona matendo ya Mungu, waliona bahari ikigawanyika wakapita, chakula Waliona mikate inanyesha kama mvua kutoka mbinguni. Wanafika mahali wanadhihaki, wanasema kwanza njia yenyewe tumechoka, halafu hakuna hata maji. Wamesahau huko nyuma mwamba ulitoa maji, walisahau. Na Biblia inasema waliunywea mwamba ule, mwamba uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo lile jabali walipolipiga liliweza kutoa maji, lakini wanafika hapa wanamnung'unikia Mungu. Hiyo ni tabia ya mtu anayerudi nyuma. Utakuta ananung'unika kila siku, ni ibada. Tumechoka kuchangishwa, maana mikutano yenyewe iko wapi? Tumeona hapa tunaambiwa ni kazi ya kanisa kuhubiri Injili, na kuanzia mwezi wa 7 mjipange, kila idara, kila mwisho wa mwezi. Kwa mfano mwezi wa 7 mwishoni pale, niwape upendeleo, idara ya kina mama mtahubiri hapo kwa siku 5. Kwa hiyo mwanze kujiandaa. Mwezi wa 8 vijana, mwezi wa 10 wa baba. Kila mwezi tutahubiri mikutano yetu wenyewe. Kama vyombo kwenye siku ile tulivipata, basi tutavipata. Yaani tunahakikisha kila mwezi inaunguruma injili hapo. Lakini mtu aliyekata tamaa anaanza kuhesabu gharama. Sema sasa si zote pesa, lakini Mungu amekutoa mbali. Mpendwa, mbona kabla hujaokoka ulikuwa umepigika? Mbona ulikuwa ukipita mahali unaonekana kikongwe, kumbe wewe ni kijana? Umekuwa handsome baba hivyo kwa sababu ya Yesu. Mbona ulikuwa huna thamani mtaani? Thamani yako ilikuwa kilabuni. Na kilabuni kule ni kubaya. Napiga gongo. Mtu anapiga gongo. Sasa kwa jinsi anavyoendelea kupiga gongo, mwisho anakuwa mlevi tu. Hali mbaya. Anapata kwashiorkor. Sasa wakiangaliana walevi kwa walevi, unaona bwana mwenzetu John pombe imempenda huyu, ona amepata kitambi. Kumbe ni kwashiorkor, tumbo limeenda hivi. Dhambi. Yesu akakutoa huko. Unanungunika leo, unanungunika leo, unamnungunikia Mungu aliyekuokoa, unawanungunikia wachungaji wanayekuombea, unawanungunikia wazee wa kanisa wanaokushauri. Nikupe pole. Hiyo ni dalili ya mtu anayetaka kurudi nyuma. Na kitu hiki huwa kinamuudhi Mungu. Unapotaka kurudi nyuma, Mungu huwa anakusudia kuachilia kichapo ambacho utakapokiona ni cha mbwa mwizi. Maana mbwa mwizi mimi nilimuonaga kule nyumbani, ameingia amekula mayai. Sasa siku ya kwanza hawakumshika, aliingia kwenye nyumba ya tembe. Siku nyingine wakasema mbwa kaingia, wakasema kila mmoja akalete mchi wa kutwangia. Sasa kule kwetu kuna michi, yani ni mikubwa nini na nini, wakaa amejitega pamoja na mama yangu, mama mkubwa, sijui nani na dada zangu. Wengine wakasimama wakasema atatokea huku. Sasa akaenda mmoja kwenda kumkurupusha mbwa mwizi. Alivyokurupuka yeye akasema kama kawaida. Alipopita mlangoni hajakaa vizuri, kapigwa mti, akaa anajivuta. Wengine wakaongeza piga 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 piga. Ndicho kipigo ambacho Mungu huwa anakiachia wakati mtu unapoangalia unataka kurudi nyuma, unapotamani dunia, unapoanza manunguniko, unapoanza malalamiko. Hapa tunaona wana wa Israeli wameuona mkono wa Mungu wa nguvu, wameona matendo makubwa ya Mungu, wameiona miujiza ya kushangaza.
Wanafika mahali hapa wanaanza kumlalamikia Mungu. Mungu, imekuwaje Mungu? Mungu kweli kaachilia hili. Mungu kama ni hivyo basi hayuko. I say wewe unaweza ukakataa Mungu hayuko. Lakini wapo watu watakaong'ang'ana. Tupo tutakaong'ang'ana, tutakaosema Mungu yupo kwa gharama yoyote. Hata wengine wakisema Mungu hayupo, mimi nitasema Mungu yupo, maana nimemuona, maana tumeziona nguvu zake. Wewe ni shahidi ya kwamba Mungu yeye ambaye ni niko, ambaye niko yuko. Haleluya. Jana nilikuwa ninaenda harusini. Sasa nikasema sasa nikisema niende kwenye kuangalia kwaya habari njema na praise team, sasa hivi nitakuwa nafanya na kuja kwa mama niangalie tu mazoezi alafu naondoka. Maana sasa mmenitia moyo, mjiombee ili roho ya kurudi nyuma iondoke. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa. Wakafika mahali, wewe Musa Bwana, maana tatizo la wachungaji ni kwamba wanasikia Mungu anachoambia, nenda kawaambie. Kwa hiyo sisi tunakileta. Ndio maana hatufuati tuliturugia mavitabu. Sasa tumefikia ukurasa ngapi? Sasa tunasikiliza kile Mungu anachotaka tuzungumze na kanisa. Ndivyo Musa alivyokuwa anafanya. Anaenda anapewa maagizo, anaenda anapewa maagizo. Sasa hivi jamaa wamekata tamaa, wanataka kumpiga kwa mawe. Ukitaka kujua kupigwa na mawe kugumu, niulize. Kuna wakati miongoni mwa makanisa yetu kulitokea adha fulani, tukaenda na mtumishi wa Mungu meza, twende. Kumbe bwana, vijana walipangana usiku watutwange mawe. Sisi tukasikia sasa wakati tumekaribia. Nikamwambia mwenzangu, hali ndio iko hivyo, mimi naenda. Yule mtu akasema, askofu, twende, kama nikufa tukafe wote. Sio kazi rahisi kama unavyofikiri. Wakasema wanampiga mawe Musa, wakamnung'unikia na Mungu. Musa nafikiri alibaki, baba, sasa itakuwaje? Yaani ndo nitapigwa na mawe hivi? Na mke wangu Zipora je? Na watoto wangu je? Mungu, na ili kundi sasa katika hali hii wataendaje? Mungu akasema, ise ngoja niwaonyeshe cha moto. Ukifanyaga ujinga fulani dhidi ya Mungu, Mungu akiamua kunyoosha mkono wake kwako na ukakosa mtu wa kukuombea, aise, ujue itakula kwako. Mungu akaruhusu nyoka za moto. Mtu anazunguka kunyoka na mgonga, anafanya hivi nyoka na mgonga, anafanya, wanagongwa wanakufa. Nagongwa huyu, watu ukiangalia ni maelfu wamekufa. Mtu mmoja mjanja akasema, jamani, jambo hili tumetenda dhambi. Sasa akasema tukiitisha mkutano kuna watu magumegume hapa watasema afadhali tufe wote tuishe. Maana kwenye kuasi huwa kuna roho chafu ya kusema sisi mpaka tuone cha mwisho. Wangesema mpaka tuone hatua ya mwisho. Lakini kilichotokea pale hiki, Mungu akaachilia wale nyoka, na mtu mmoja akakumbuka akasema, tumefanya dhambi, tumemkosea Mungu pamoja na mtumishi wake Musa. Kwa nini alitaja mtumishi wake Musa? Akasema nasi tumwombe Musa atuombee kwa Bwana. Maana kuna maombi unayoweza kuomba, kuna maombi mengine utamhitaji mchungaji tu. Haya, swala hili, dhambi hii ilihitaji maombi ya mchungaji. Biblia inasema Musa akaenda akamwomba Mungu, akaambiwa sasa tengeneza nyoka wa shaba. Kwa hiyo akatengeneza nyoka wa shaba, bronze serpent. Akaambiwa amuinue juu ya mti.
Mti ulikuwa umekaa namna hii, akamwinua nyoka akakaa namna hii, watu wasijue. Lakini hayo alikuja kuyazungumza Yesu, akasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana Adamu atainuliwa, na akishainuliwa atawavuta wengi waje kwake. Kwa kumbe ulikuwa ni unabii wa mkombozi Yesu Kristo. Kwa hiyo ile ikawa ni ukombozi. Watu walipoangalia ameumwa, anaangalia tu nyoka, lakini hayumkini hawakosekani wale roho ngumu. Bwana, angalia yule nyoka, ambia unaniambiaje niangalie nyoka wa shaba? Mimi nimeumwa na nyoka hawa bwana. Bwana wenzio walio mimi Bwana ninaangalia, anaanguka na kufa, sumu inamkamata. It's terrible. Mtu anayeanguka, anayerudi nyuma, huwa ana kila sababu ya kumlaumu Mungu. Mungu, mbona mimi hujanibariki? Mungu, mbona mimi hujanifanyia hivi? Mbona naona wenzangu wote wamejenga nyumba, mimi bado ninaishi kwenye nyumba ya kupanga. Mungu, mbona mimi linanipata hili, wenzangu hayawapati haya? Akishamaliza kumlaumu Mungu, anageuka. So unaona wazee wa kanisa wanawatembelea watu ambao wakienda kwao wanakunywa soda. Jamani, soda shilingi 600. Ili kuepuka dhambi hiyo, kama una 600, muombe hata mama askofu, mwambie sijanywa soda siku nyingi. Atakwambia ngoja soda za akina mama nitakununulia. Hey, malalamiko, manunguniko. Mbona kwangu hawajanitembelea? Mbona kwa wengine wanawatembelea? Wanatembelewa, wakati mwingine anatembelewa mtu ambaye amezidiwa ugonjwa, ndio mchungaji anakuja. Unaonaje? Nina mafua pastor, tupo. Mimi najisikia kichwa kinauma. Baada ya kusema tu umefanya kazi sana, kunywa maji, unahitaji pastor yupo. Hey, nini na nini? Yaani hata muda wa kuomba mchungaji atakosa kukuombea. Manunguniko. Hebu tusomee Wakorintho wa pili sura ya 10. Tusomee mistari michache pale.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao
Lakini wengi sana katika wao,
Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
wengi waliangamia jangwani, kama ilivyo leo. Watu ambao hawatakuwa makini watapotea, watajikuta wako kwenye maimani potofu, watajikuta wameshajitafutia walimu wa uongo.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Kumbe sisi tunaonywa.
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine nao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Amen. Hapa tunaona sasa ni katika Agano Jipya tunaonywa. Mtume Paulo analiandikia kanisa la Korintho, anazungumza, Anasema jamani, mambo haya yameandikwa ili kutuonya. Wenzetu walimkosea Mungu, waliponung'unika Mungu akaachilia mharabu akawaharibu. Wala msiwe waabudu sanamu. Maana tukizungumza kuabudu sanamu, watu wanachukulia tu vile vinyago vinavyochongwa. Lakini tulijifunza hapa kwenye ile semina ya kwamba sanamu inaweza ikawa ni kitu unachokipenda kuliko Mungu. Sanamu anaweza akawa mume wako. Sanamu inaweza ikawa biashara yako. Sanamu inaweza ikawa kazi yako. Sanamu anaweza akawa mke wako. Sanamu anaweza akawa mtoto wako. Sanamu anaweza akawa baba yako. Kitu ambacho utakitanguliza unakipenda kuliko Mungu. Na utakapokuwa umefanya hivyo, kama ni mwanamke ukamtanguliza mumeo kuliko Mungu, ili Mungu aweze kutoa suluhisho, utasababisha mumeo atangulie ili wewe upate kupona. Yaani hapo ndo ujue rehema za Mungu zimekuwa kubwa sana kwako. Kumbe vitu vingine wakati mwingine tunavifanya vibaya. Mimi bwana mke wangu, yaani unajua mke wangu, hatusemi msiwasifu, msiwapende wake zenu, lakini usimweke nafasi ya Mungu. Unajua biashara yangu, unaiweka kwenye nafasi ya Mungu. Hiyo Mungu hapendi. Anasema hivi, usijifanyizie sanamu za kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo Mungu anaona wivu unapokuwa umemgeuza mtu kuwa ni Mungu, unapokuwa umegeuza mali yako kuwa ni Mungu, unapokuwa umegeuza nyumba yako kuwa ni Mungu, unapogeuza nguo zako, suti, kiatu, sijui nini kuwa Mungu, Mungu inamghadhibisha. Maana unakipa kile kitu namba moja kuliko Mungu. Hata huduma yako, kumbuka, anayetoa huduma ni Mungu, anayetoa vipawa ni Mungu, na vipaji anayevitoa ni Mungu. Maana kuna tofauti. Tukisema mtu huyu ana kipaji cha uimbaji, ndio kama watu walivyokuwa kina marehemu Michael Jackson, kina Brenda Fassie, kipaji halijaokoka lakini likiimba watu wanapenda. Hicho ni kipaji, nacho anatoa Mungu. Lakini kuna kipawa, yani gift, ndio ile unakuta Mungu kaachilia kwako. Yani ukisimama tu wewe, mafuta yale ambayo yanatembea pale, unakuta watu wanabarikiwa. Basi usije ukachukulia mimi sasa ninajivunia kwa ajili ya kipawa nilicho nacho. Mungu anazungumzaga, anasema ukiwepo nabii utabatilika, likiwepo lolote litabatilika. Mungu anabatilisha. Juzi tulikuwa tunaongea kwa habari ya waimbaji fulani zamani, walipokuwa wanaimba kwenye mikutano ya Bonke, wakifika pale Jangwani wakisema kwaya hiyo fulani ikisimama pale wakiimba, watu tunakuta mimi nataka kwenda kuokoka kabla ya kuhubiri. Walikuwa wakiimba mafuta yani we. Sasa unajua kilichotokea? Siku moja mchungaji wao akamwambia, siku fulani kwaya tunaenda mahali fulani. Akamwambia, mchungaji, unajua sisi tuna utaratibu wetu. Tumepanga sisi siku hiyo. Akamwambia mimi sasa ninasema kama mchungaji. Akasema hapana, achana na sisi. Jumapili iliyofuatia mchungaji akasema ninaivunja hii kwaya. Ile kwaya ikavunjwa. Tulikuwa na kina Dani, nilikuwa nawaeleza. Richard akanichezea ile kwaya. Nikamwambia nyie mtaisikia tu humu, lakini ilikuwa ni habari mbaya. Maana ilikuwa ikisimama mapepo yanalipuka, watu wanafunguliwa kabla ya mhubiri kusimama. Kiburi kilipokuja wakamnung'unikia mchungaji. Aliposema basi Kuanzia leo wakasema hamna shida, wakajiengua ile kwaya, wakasema sisi tunaanzisha kwaya yetu, afu kwaya yetu sisi itakuwa ya Injili, tutakuwa tunaenda makanisa yote. Kwaya ya kimalaya haiko chini ya uongozi wowote. Kilichofuata, wakiimba walikuwa wamezoea kiimba la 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 la, watu wanataka kuokoka. Sasa mwalimu anasema hebu imbeni ile sauti ile, maana hata nimeisahau, maana hata yeye kaisahau. Akiimba baadaye kusema la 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 la, sasa utasema la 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 la. Wakifanya namna hii inashindikana. Hiyo roho huwa ni dalili ya kurudi nyuma sana sana. Na kwa nini wakati mwingine wanawapiga wachungaji? Kwa sababu mchungaji anaposimama hapa analeta ujumbe utokao kwa Mungu. Lakini kama mchungaji kapigwa, nikisimama hapa utachukua hasi tupu. Nikisema tuache dhambi, utasema unaona, yaani kaniona mimi ndo anasema dhambi, au kanionea wivu suruali yangu na koti nililovaa. Unachukua hasi. Kumbe badala ya kujitathmini, hivyo neno hili kweli linanihusu mimi, hivyo neno hili kweli linanihusu na mimi, je, nimekaa nalo sawa? Unakuwa siku zote na kuwazia hasi, na kwa sababu hiyo ujue mbingu hautaenda. Kwa sababu akiwaambia leo tufunge, unasema sasa ananiambia nifunge ili iweje? Jamani, wana wa Mungu, tufanye hivi, nifanye ili niweje? Kwanza mchungaji mwenyewe tu basi ujue umeharibika. You are there at the very bad point, you are about to rot. Uko kwenye nafasi mbaya. Drop point namba 2. Tusome pale wote. 1, 2, 3. Huwa ni, turudie, huwa ni sijasikia huku. Huwa ni, mbona jamani hamsemi? Hamjaona? Haya, tutasema huwa ni mvivu wa kuhudhuria ibada. Ukiona mtu ni mvivu wa kuhudhuria ibada, kama wewe ukiona roho hii inakunyepelea, basi itafutie dawa, na hiyo dawa nitakueleza wiki lijalo. Utakuta mimi nina shughuli nyingi, na shughuli nyingi, kuja kwenye ibada nina shughuli nyingi. Lakini kama ni mbaba utakuta anasema na shughuli nyingi, lakini baadaye anasema ngoja nikaongee kwa bwana fulani. Ila kanisani ana shughuli nyingi. Kama ni mkaka anapiga simu, I say, naona nimechelewa, nilitaka kwenda kwenye ibada lakini nimechelewa. Huko nyumbani hapo tuje tupige story. Unaenda kupiga story wakati umeacha kwenye mahudhurio ya ibada. Ujue wewe una roho nyingine inakutafuna. Kama hautajua itakutafuna, itakumaliza. Maana unaweza ukajitetea, ukana namna nyingi za kujitetea tu. Tunajua hivyo nilikuwa nafanya fanya hivi mpaka saa hizi, nikifika kule nitakuwa nimechelewa. Kwani ukujua siku hiyo ni siku ya ibada? Wapendwa, ninazungumza kwa habari ya maisha yako. Mbona tunapata shida sana kupambana, kusoma, kusomesha watoto wetu, kufanya kazi kwa bidii, fanya biashara zetu, kulima, kufuga, tunafanya kwa bidii kwa ajili ya miaka michache tuliyopo hapa. Je, Si tulipaswa kuwa na juhudi na bidii zaidi kwa habari ya mambo ya umilele? Unajua, jana nilikuwa ninawaambia, nilikuwa nimeamua niangalie hivyo duniani humu mna nini. Ninajaribu kufungua hapa na pale. Hivyo ni vitu vingapi ninavyovifahamu? Of course ninavifahamu vingine toka zamani. Kwa mfano, ninajua katika uso wa dunia nzima robo ndo nchi kavu, robo tatu ni maji. Siku nyingine nitawatengenezea mchoro, nitawaonyesha. Nikasema hivyo, Mungu angekuwa mkorofi, si anatikisa kidogo maji yale yanakuja yanaiosha dunia ya bahari. Lakini Mungu anatuvumilia. Nikajaribu kuangalia hivyo, mwanadamu anafahamu vitu vyote vilivyoko duniani. Nikakuta mwanadamu hafahamu, acha vilivyoko baharini, kwenye nchi kavu tu. Nikakuta mwanadamu katika nchi kavu anafahamu vitu 70%, 30% hajagundua. Nikagundua baharini kuna nini? Kwanza, kwa nini mwanadamu hivi hapa bado vimemshinda, anatamani kuangalia kwenye sayari zingine? Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa Star War. Miaka iliyopita ilikuwa inazungumzwa sana, kwa maana kwamba walikuwa wanasema Wamarekani wao wakishaanza mambo ya nyuklia wanahamia kwenye sayari nyingine, alafu hii wanaipiga nyuklia. Wajinga. Na watu wako hivyo hivyo. Mnaelewa kwamba hawatupendi, si mnaelewa? Hey, kuna mtu mmoja alikuwaga bilionea namba 1 duniani. Sasa hivi Mungu kamsigina sigina, yuko chini. Na ndawa anayehusika na kuua watu. Magonjwa haya ya COVID anatengeneza yeye kwenye maabara zake kwa sababu ana mapesa. Anatengeneza mambo ya ajabu. Hata haya mambo ya madawa ya uzazi wa mpango anayatengeneza. Nasema mchungaji upendi hiyo. Tumieni njia za asili, kwa sababu chunguzeni nyie wenyewe wanawake, chunguzeni, ulizeni kwa mabibi, kwa mabibi wa mabibi, akina nani walikuwa wanapata kansa ya kizazi? Kwa nini iwe kansa ya kizazi, shingo ya kizazi? What is happening there? Biblia inasema tumieni akili pasavyo. Tunapaswa kujihoji. Sasa amekuja mambo machafu haya, ushoga na nini, na nia yao ni kuondoa ngozi nyeusi. Kule kwa Marekani vijana wengi walioingia kwenye tatizo hilo sio wazungu, ni hawa wenye ngozi nyeusi wanachukiwa, tengenezwa mavyakula mabaya. Unakuta kule kuna jitu ni kubwa nene, hata kutembea haliwezi. Yaani imekuwa ni shida. Yaani watu tu wazazi wanakuja, "I want chips," basi linaletewa chips. Limekuwa zezeta, lakini kwa ajili ya mavyakula. Nikagundua aha. Lakini nikaangalia dunia hii ninaielewaje, au watu wanaelewaje? Nikakuta baharini kule vitu ambavyo vinajulikana na wanasayansi ni 5% tu, 95% havijulikani. Sasa mwanadamu kujifanya anajua, kwa nini asiamini yuko Mungu aliyeumba bahari na vitu vyote? Lakini ni ugumu wa mwanadamu. Kana jaribu kuangalia humo, nikakuta meli zilizozama. Hiyo nilikuwa silijui. Nikakuta meli zilizozama baharini ziko zaidi ya milioni 3 toka mwaka 1000 na ngapi ile meli zinaanza. Sasa kuna mameli yale makubwa yaliyokuwa yanasomba shehena ya dhahabu na nini, zinakadiriwa kuwa kuna tani za dhahabu mle karibu milioni 2 tani.
Karibu milioni 2 ya dhahabu imezama baharini humo. Lakini kuna miji iliyozama baharini na mpaka leo inaonekana, sijui, hatufahamu. Nilipofika hapo nikasema lazima awepo mtu anayeitwa Mungu, maana kwa jinsi ya kawaida haiwezekani mambo haya yakawa. Mwanadamu anapofika kwenye kumwacha Mungu anasahau mambo ya muhimu, kwamba anapaswa kuwepo kwenye ibada. Hizo shughuli walizifanya watu wakaziacha. Tunazungumza juu ya roho yako kwamba siku moja unatakiwa ukutane na muumba wako, lakini katika staili ya uvivu kwenye maombi hupo. Na hilo ni miongoni mwa masuluhisho, maombi na kusoma neno la Mungu. Alikuwa anazungumza mwalimu wa shule ya Jumapili. Lakini leo mtu yuko tayari achomoke akawahi tamthilia. Kuwa mkweli juu ya maisha yako. Kati ya tamthilia na Biblia, kati ya Arsenal na Man U, muda wako mwingi unautumia wapi? Kati ya kujadiliana kati ya Yanga na Simba, muda wako mwingi unautumia wapi na kuwashuhudia watu? Kanisani huna muda, umekuwa mvivu. Jua ni hatua moja ya kurudi chini. Tuje sehemu inayofuata inasemaje wapendwa? 1, 2, 3. Huanza mimi nimefanya huduma ya uchungaji kwa muda mrefu sasa, na yumkini sijui watu wa kanisani kwangu labda wanaogopa kwamba mchungaji asije akafahamu. Na nilichojifunza, tukileta mgeni hapa, watu wanaozunguka ili wakaongee naye ni wengi, na vitu wanavyoongea naye utashangaa, kumbe ni huyu, he, kumbe uko hivi. Wakati nilikuwa natoa nafasi, jamani, mimi nitakuwepo. Haya, kama siku za leo tena ndo usiseme. Ukiniambia tu mchungaji na shida, ambia tukutane ofisini, takutana hapo, nikushauri. Sasa katika kuwashauri watu, nimeshauri sana watu wa nje. Sasa mmoja akaja akaniambia, mchungaji, najua nimeanguka dhambini. Nikamwambia, ilikuwa kuaje? Ulianza anzaje? Akasema, najua kuna mwanamke mmoja alikuwa ananifuata fuata. Nikamwambia, hujui Biblia inasema zinaa ikimbieni. Ukiona anakufuata sio kwamba unapingana naye, toka kwa jina la Yesu. Haitawezekana. Mkimbie au piga kelele. Basi kwa hiyo akaa akinifuatafuata. Basi lakini siku hiyo sasa nikaona mbona amenifuatafuata sana, nikamfuata. Ulivyomfuata? Akasema nilivyoenda huko analia, mchungaji. Nikamwambia sema upone. Nilivyoenda nikamwambia nakupenda, na kwa kujua kwamba huyu ni agent wa shetani, akamwambia sasa wewe si ulikuwa unasema umeokoka, Yesu leo umemtupa wapi ili tufanye hii dhambi? Nasema nikamkana Yesu, nikasema nimemwacha kidogo niendelee na mambo yangu afu nitamrudia. Nikamwambia we mpuzi, lakini nikamsaidia. Huanza kuikana imani, lakini pia huanza kukana Kwenye imani hiyo kukaa na mafundisho. Habari za Roho Mtakatifu tumekufundisha, unafika unasema hakuna cha Roho Mtakatifu. Tumekufundisha habari za utoaji, wachungaji tu anataka sadaka. Fundisha habari za kumtolea Mungu fungu la 10. Mpaka hata mchungaji yule aliyekuja mgeni yule akasema, unajua sasa wachungaji tunajisikiaga aibu. Akasema Jumapili kanisa watu walivyokuwa, alafu wanaambiwa fungu la 10 wanatoka watu wawili. Mimi nikala kobisi. Nikajua hii ya kwangu hii. Akasema sijawaambia watu fungu la 10. Wewe unakuta anasema kule bwana tunahimizwa fungu la 10. Kuna watu waliondoka kanisani hapa baada ya kuambia mpendwa, kama utoe fungu la 10 kuiona mbingu ni kazi. Wakasema tunaenda kwenye makanisa ambayo hahubiri mafungu ya 10 na wanaenda mbinguni. Nikaambia sawa. Kuna makanisa yanayosema ushoga ni kitu cha kawaida. So wanabadilisha Biblia, anasema Mungu akamfanyia Adamu mtu wa kufanana naye. Ambia Hawa walifanana naye kijinsia. Ni upuuzi mtupu. Alafu akamwambia nendeni mkazane mkaongezeke. Rais Museveni akasimama pale akaambia tunawapa miaka 2 mkae kama mume na mke. Kama hatutaona mmoja amebeba mimba miaka 30, si mlisikia ile? Jamaa ikabidi kusarenda tu, wapigwe angalau miaka michache. Dunia imefikia mahali pabaya sana pa uasi, pa kuikana imani. Sasa hivi hata akina mama na hasa akina mama, Dani aligusia kidogo, iko shida. Kuna kitu kinaitwa artificial insemination. Artificial insemination maana yake unachagua mbegu ambazo unahitaji kupandikiziwa, na sio lazima upandikiziwe kama tunavyopandikiza ng'ombe. Sasa hivi kuna maabara maalum. Kwa mfano Dar es Salaam kuna bwana mmoja mbegu zake amezitoa kwa wanawake 500. Kwa hiyo ina maana kwa mpigo kama wengine watakuwa mapacha na nini, lakini hapungui kuwa na watoto 500 ambao wanakuwa na vinasaba. Ni uasi wa hali ya juu. Lakini pia sasa hivi wanawake anasema ya nini kupata shida? Anaenda anatolewa mbegu, zinaunganishwa na za mume anayempenda. Anaenda kila baada ya wiki 3 anaenda maabara kuangalia, anaambiwa mtoto wako unamuona huyu anavyokuwa kwenye chupa. Okay. Anaenda. Na wanajua, anasema nataka mtoto wa kike au wa kiume. Kwa hiyo anachagua mara hipi. Watoto watakaotengenezwa kwenye chupa hiyo watakuwa na tabia gani? Kuna vitu ambavyo watavikosa. Kuna mambo yanayotisha kuhusiana na uasi wa siku za mwisho. Lakini kwa mtu ambaye hafahamu ndo anazidi kudorola kuja kanisani. Kuna kitu nilizungumza kile kinaitwa AI, yani artificial intelligence au akili ya bandia ambayo tunaitumia Tanzania pia kwenye mambo mengi. Halafu kuna AGI, yani artificial genuine intelligence, akili ya bandia lakini halisi. Sasa juzi yule aliyekuwa ameanzisha hiyo program alifikisha miaka 75, akawa ameamua kuacha. Akasema kitu ninachokiogopa hizi mashine zikija kutokea, kwa sababu pamoja na haya zinaongozwa na mwanadamu, lakini wanataka sasa zijiongoze zenyewe. Zikija kukosea kitu fulani, akasema dunia itakwisha yote tikitiki. Uasi hayo yameingia tu, lakini ninachotaka kusema anakuwa mwasi wa imani.
Wewe umeokoka? Mimi sijaokoka, ila huwa napenda kuabudu nao. Na ndio maana wengi wameamua kuikana imani. Tunapowaambia jamani, maombi yale yanaoombwa hivi sio sahihi, wanatupiga chenga. Tukikung'aza, mmekwenda kula keki ya upako, kwenda kula tango la upako. Zabibu za nini? Kuikana imani. Biblia inazungumza wazi wazi, wengi watajitenga na imani wakifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Na mafundisho ya mashetani ndio level ambayo watu wengi waliokuwa wamemwamini Yesu wamefikia hapa. Tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, yani wameshachoka, wameshakata tamaa. Nakumbuka Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anahitaji uwe mkweli. Yani kama ya kutubu, utubu kikweli kweli, maana yeye ni Mungu, huwezi ukamdanganya. Swala la kutokujua Roho Mtakatifu ni la kwako binafsi, lakini kila Roho Mtakatifu akiangalia hapa ni mjaze, akiangalia haiko. Kwa hiyo unakosa nguvu. Kusoma Biblia haisomeki. Twende haraka haraka tumalize, naona wengine wameshakuwa kinayo utiko. Sehemu inayofuata imeishia hapo anyway. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Lakini pamoja na hayo yote, Mungu ambacho huwa anakifanya, huwa anatoa suluhisho. Kwenye nyoka alitoa suluhisho. Kwa wale waliokula wakasema wacheze, baada ya watu 23,000 kufa, Mungu alitoa suluhisho. Sasa sisi hatujafikia mahali pa kuchapwa, na Mungu anataka kutoa suluhisho. Anataka kutoa suluhisho. Kwa hiyo nitakueleza suluhisho ni nini. Njoo Ijumaa kwenye maombi na njoo Ijumaa kwenye najua mkesha unakuwa mgumu kwa sababu mwili unakuhubiri. Zile baraka alizokupa Mungu zinakushinda sasa kuzimiliki. Ukikumbuka kitanda cha futi 6 kwa 6 na godoro lake la inchi 12 na neti ambayo inafanya kufagia imeenda mpaka kule, upepo ukipiga kidogo mbu anakimbizwa huko. Unakumbuka kuja kulala kwenye sakafu, unamlilia Mungu, unajihurumia. Hiyo iko shida, hiyo iko shida. Kubali upone, maana Biblia inasema anayeiba asiibe. Hey, wewe ni mwizi wa fungu la 10. Toka mwaka jana Januari, mwaka na nusu mpaka leo, kwenye kitabu cha watoaji wa fungu la 10 humo. Kigezo, unajua mimi yani mwezi mzima nimepata 20,000, toa 2,000 alafu uone mwezi ujao uone kama Mungu atakubariki. Uasherati usitajwe kwenu. Wewe ukiona mambo ya uasherati yanakukaribia, ujue umeshavamiwa na roho nyingine. Na ukiona roho ya uzinzi imekukaba, muone pastor akusaidie au nione nikusaidie. Hiyo haitoki kwa kusema na kuamuru sasa pepo la uzinzi toka kwangu. Kuna mtu alishajitoa pepo mwenyewe. Mwingine tamaa, yani akiangalia hivi, wakija wanakwaya kama hivi, walikuja ndugu zangu wa huduma ya maombi, Wakiimba hivyo pale pale pale, Bwana atanifikisha. Ukiangalia na ile tabasamu, pepo la tamaa linakuambia yule mwanamke ni mzuri, yule binti ulipaswa kumuoa. Kamkaribie uone cha moto, tapigwa mateke na magumu kwa sababu umeenda kimwili. Na kama akidanganyika atakuja kujuta. Si mnakutana kwenye Facebook, si ndio? Kwenye Instagram, kwenye TikTok, mnakutana kwenye Twitter. Nilikuwa naongea na mmoja, akasema mimi nimeathiriwa na kuangalia mapicha machafu. Nikamwambia ulianzaje? Tulikuwa tuna chati na mdada mmoja, Baadaye akapiga picha kifua chake, akamwambia chukua hiyo. Baada ya kifua, kichwa, baadaye magoti, baadaye vidole, baadaye sijui. Kwa hiyo asema baada ya hapo sasa nikaa ninaangalia zile picha zake, baadaye nikaanza kuingia kwenye mitandao. Umerudi nyuma kama iko tabia hiyo. Kuna wengine kupenda kuangalia picha za ngono, roho chafu, hutamuona Mungu, na hiyo ikikukamata haiondokagi. Tumeingiliwa na vitu vibaya.